Swali la kwanza, wa ulil amri minkum ni sahihi, wale watawala katika nyinyi Waislamu. Lakini maulama wanasema hata hao makafiri ambapo Waislamu ni madhaifu, hawawezi kumtoa huyo kiongozi kafiri, wanatakiwa wawe chini ya taa yake, sababu Waislamu ni madhaifu, hawana uwezo wa kumtoa, bali kumtoa ni madhara kwao. Waislamu wana uwezo wa kumtoa kiongozi kafiri? Hakuna Waislamu wenye uwezo huo, na wakimtoa itakuwa ni madhara, wanawake wataingiliwa majumbani, watanyanyaswa, watu watauawa. Hapo inatangulizwa hiyo kumwacha kiongozi abaki ili kuzuia nini yale madhara. Ushanifahamu? Wanasemaje maulama wa usul? Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, kuzuia ule ufisadi kunatangulizwa kuliko kuleta maslahi ya kumuondoa. Mwenifahamu? Kwa hata kiongozi kafiri maadamu haamrishi maasiya, tunamsikiliza, tunamtii. Alhamdulillah, nchi zetu za East Africa viongozi wote ni makafiri, lakini tuwafanya dawa, tuwasali misikitini, adhana usiku wa manane saa 10 watu waadhini. Kiongozi hawasemi kwamba msiadhini. Nchi nyingine, baadhi ya nchi za kizungu huko hakuna ruhusa ya adhana kutoka misikitini, watu wanaadhini kimya kimya, hakuna maspika misikitini, nchi nyingine za Ulaya. Lakini walillahi alhamdu, hakuna kiongozi wa nchi yoyote katika nchi hizi aliyekataza adhana saa 10. Pengine wanasikia adhana, si ndio? Alhamdulillah, tutaka uhuru gani wa ibada zaidi? Tunafanya dawa, alhamdulillah. Unaona, kwa tunatakiwa tuwe tuwasikilize, tuwatii katika maswala ambayo si kumwasi Allah. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Sharh ya Riyadhis Salihin, katika masala ya kumwasi kiongozi anasema kiongozi akituamrisha tunyoe ndevu, sisi Ahlus Sunna, kiongozi akisema nyoeni ndevu nyote, asema atatuchinja tubaki vichwa vyetu vimebaki na ndevu, hatutakubali kunyoa ndevu. Sheikh Uthaymeen katoa mfano huo mdogo tu wa kunyoa ndevu, wacha kuswali. Umenifahamu? Kwa hiyo hata huyo kiongozi kafiri, madam haamrishi maasi, tunatakiwa tuwe na samu na taa. Swali la pili ilikuwa nini? Msikiti una makaburi huu mbele, una hakika kuna ukuta bwana, kuna ukuta huu ni hajiz bwana. Huu ukuta ni hajiz baina almasjid wal maqbara, sababu la yajtamiu qabrun wa masjidun fil islam, kama alivyosema al-Imam Shafi'i, la yajtamiu qabrun wa masjidun fil islam. Kama ingekuwa hakuna ukuta tungetoka sote hapa, lakini alhamdulillah kuna hajiz, ukuta, alhamdulillah sala zinasihi.